Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sawa.
Yeah.
Hapo hapo kuna point aliongea meneja yake wa kike kwamba JUX ni kipenzi cha wadada na wako wadada wengi wanamtamani JUX na wanatamani kuwa na JUX.
Yeah. Yeah.
Tunafahamu kwa hichi kipindi hatujajua JUX yuko single, hana mtu ama nini, na yeye siku hiyo atakuwepo na mpenzi wake ambaye ni mdada, au ndo siku hiyo hiyo tuangalie nani ataingia na JUX.
Mimi naona maswali mengi mwenyewe.
Sawa.
Okay, mtakumbuka eti mtaje maswali yote ambayo yatakuja kujibu kwa pamoja. Kwa hiyo msubiri au matatu matatu. Swali lingine ambalo utakuwa studio.
Mimi naitwa Danzo kutoka Samisago.
Okay.
Mmetuambia kuhusiana na performance ya JUX itakuwa performance ya amazing and all that. Mimi natamani kufahamu kutakuwa kuna wasanii ambao watamfuata, and hawa wasanii kama watakuwepo watakuwa wa kike pia, ili tuendeleze ile single ladies only.
Yeah.
Swali langu itakuwa hilo.
Hilo swali mimi naomba nilijibu mwenyewe. Ule ni usiku wa JUX. Kumbuka hicho kitu ni usiku wa JUX. So kama kutakuwa kuna mtu extra itakuwa ni surprise. Swali lingine nikaribishe.
Okay, mimi naitwa Roger kutoka Kerima Story. Swali langu ni kwa JUX, kwa sababu hii ni issue ya wanawake.
Yeah.
Je, amemuinvite Vanessa Mdee kwenye party yake?
Sawa, nitakuja kujibu JUX. Swali lingine la mwisho la tatu la JUX kwa sasa hivi. Katika maswali matatu ya JUX.
Okay, mimi naitwa Feti, natokea HB TV. Nadhani hii ni nyongeza ya swali kutoka kwa kakangu Vido.
Yeah.
Dada yetu hapo amezungumzia swala la JUX, huenda labda akapata mpenzi siku hiyo. Kitendo cha kusema hivyo labda huwezi, yani hauoni kama labda inaweza ikamjengea shida kidogo JUX kuona ameandaa hii party huenda labda kwa kutafuta mpenzi na sio kitu kingine chochote?
Sawa, naona maswali matatu yote atakuja kuyajibu JUX.
Okay, naomba nianze na swali la kwanza la video nadhani. Lilikuwa ni swali ambalo naomba nikumbushe kidogo kwa sababu sikutaka nije hapa niinuke nije.
Sawa, ni issue tunafahamu, hatujamuona, hatujui kama una mpenzi ama uko single.
Okay. Kwa sasa hivi kiukweli mimi niko single, sina mpenzi na nimekuwa single kwa muda kidogo. Yeah, so kwa kifupi I'm single now. Let me just say that.
Kwa hiyo siku hiyo ikitokea kuna mtu sawa.
Unajua kwenye mapenzi hasa kwangu mimi huwaga sipangi, sisemi kwamba naenda kutafuta sehemu fulani kitu fulani. Vitu huwaga vinatokea tu. You never know atakuja nani, kuna kitu gani kitaendana nini, lakini aim ya hii show sio kutafuta mpenzi mimi. Aim ya hii show mimi ni kufanya show kwa sababu ya mashabiki zangu wa kike. Kwa hiyo kama itatokea, itatokea. Kama itatokea, mpenzi anapatikana popote. Naweza kaenda hata supermarket nikampata mpenzi, naweza kwenye flight nikampata nini. So na mara nyingi sasa kitu cha kustaabisha mahusiano yangu mengi sana, mapenzi yangu mengi sana watu wanakuwa nao, inakuwa ni sehemu at least tu tumepata muda wa kukaa muda mrefu ambao uko kimya, studio, kwenye flight, kwa sababu najaribu sana kumjuaga msichana kabla ya kuingia kwenye mahusiano. So nadhani kutakuwa na ugumu kidogo hiyo siku, kwa sababu sidhani kama nitakuwa naona nafasi sana ya kupata hiyo, lakini you never know, mapenzi yana nguvu zaidi. Yeah, na swali lingine nimeulizwa kuhusu Makalima Story, si ndio? Kiukweli ningetamani kama ingekuwa, kwa sababu watu wangu nimewambia waalike wasichana wote ambao wanaishi wako kwenye industry, wajitahidi kuwafikishia taarifa, kwa sababu na wathamini nao mchango wao, na naamini Vanessa ni mmoja ya mtu ambaye yuko kwenye industry, japo nisikitishwa kidogo, kuna taarifa zilikuja, sio kwa ubaya, lakini kwamba kastopisha kidogo ya mambo ya muziki na nini, lakini naamini still bado yuko kwenye industry, so na naamini pia atakuwa yupo, lakini kama angekuwepo mimi I don't have any problem, pia ningetamani pia angekaribishwa. So nadhani nimejibu swali lako. Na swali lingine ambalo nimeulizwa na dada nani
Ni Feti.
ya Feti. Feti, aim yangu ya kufanya hii show sio kutafuta mwanamke kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, hata mazingira yangu ya kumtaka mwanamke ambaye niwe naye mara nyingi hawawi kwenye mazingira hayo.
Sio kwamba siwezi kukutana na mwanamke club au sehemu ya show, lakini hiyo siku mimi nitakuwa na focus sana na show, sitakuwa na muda hata wa kumfahamu mtu zaidi unless labda mtu ningekuwa namjua. So mimi ni yangu kufanya show kwa sababu ya wanawake, kufanya show kwa sababu ya wasichana ambao wananisupport sana kwenye kazi zangu ambao wana mazingira sometimes magumu ya kuenjoy show zangu kutokana na mazingira. Na mashabiki wengi sana pia wa kiume, hasa vijana. Na najua mimi ni role model kwa vijana wengi sana, hasa wadogo wadogo. Kuna majux wengi sana mtaani, wana JUX JUX. Kwa hiyo wengi pia kwa na nguvu ya power kwenye show zangu wanajaa wengi, na hata ningesema leo kama nakuja kila mtu, nadhani hata wasichana wangekuwepo wengi wao wangeshindwa, wangesema da, bora tuondoke kwa sababu inakuwa kama vurugu. Lakini wao pia ni watu ambao naamini wanastahili nafasi na kuona muziki wangu kwa sababu wananisupport sana. Kwa hiyo yangu ni kufanya show. Kuna swali lingine jamani?
Hapo hapo umesema utakuwa unauza tiketi wewe, utaratibu gani utatumika kama ni zile za table sasa ndio utakuwa unauza wewe?
Kama nilivyosema, unajua table zile sio nyingi kwa sababu kidogo kuna limitation za watu. Kwa hiyo hata na wasili watu hivyo vituo vya tiketi ambavyo vimetajwa, watu waanze kufanya haraka sana kununua kwa sababu kuna idadi ya watu. Watu hawako wengi kabisa. Msishangae nimetoka hapo kaambia baadaye ni sold out kwa sababu kuna watu wengine wameshalipa in advance kwa sababu ya hii show. Meza ziko 5 tu na meza moja ni 1 million, wanakaa watu watano. Na kutakuwa na namba ya simu ambayo utaipiga, utanunua tiketi yako, utasema sehemu ambayo uko location yako, kama uko Sinza sehemu fulani. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu wa nyumbani, kwa sababu utakuwa tuoni sura wala ni wala jina tutamani kulijua, tunajua tu location ambayo ipo, namba yako ya simu, unaweza ukashangaa mimi ndio nimekuja nimekuletea ticket. So kutakuwa na namba ambayo watu watakuwa wanapiga wa book ticket, utaletewa kutokana na location yako. Hauwezi kujua atakuletea nani, anaweza kukuletea Ray, anaweza kukuletea mtu mwingine, au anaweza kukuletea mimi. Kwa hiyo ndio itakuwa njia inayotumika, kutakuwa na namba ya simu, yeah.
Sasa la mwisho, naona umefanya kwa ajili ya wanawake watupu. Zipo plani za kufanya kwa ajili ya wanaume watupu kuweka balance?
Kiukweli nadhani sisi kidogo wanaume tuna utofauti kidogo. Hata hapo watu nilikuwa najua tukisikiaga sehemu wanaenda wanaume watupu, sisi kwenda sometimes na kwa ngumu kiukweli. Mimi binafsi nikisikia show ya wanaume tupu labda mpira, lakini kama ni show kuna kaugumu fulani kwamba da swali la kwanza kwa bwana watoto vipi wapo? Sijui wao wanadanganya ndugu yangu. Sasa show ya wanaume watupu nadhani sidhani kama itakuwa vizuri kibiashara kwangu, japo ni sio idea mbaya, lakini nadhani wanaume sisi tuna wanawake wanatushawishi kwenye vitu vingi sana. Wanawake wanatushawishi kwenye vitu vingi sana. Sometimes tunapendeza vizuri, tunatafuta hela nyingi, tunajitahidi tuwe kwenye mazingira fulani mazuri kwa sababu ya wanawake. Ndio maana nikasema wanawake wana nguvu zaidi. Ila wanawake kama wanawake wanaweza wakaenda sehemu hata kama wanaume hawapo. Ndio maana nikasema sometimes wanaume wanaweza kuwa hata wanawazuia wanawake wasiende sehemu nyingine kwa sababu ya usumbufu kutokana na mazingira, lakini show ya wanaume kiukweli mimi binafsi niseme kweli sitaweza kuifanya. Kama nitafanya wanawake na wanaume, lakini wanaume tu nadhani haitakuwa sawa kwangu.
Hii show ya
Yeah.
wanawake peke yao ni iko kiutofauti kidogo. So tutaifanya mwaka huu and then tunaacha, ama mwakani pia tutafanya na mwendelezo, and maybe kutakuwa kuna mikoa pia ambayo tutazunguka.
Kiukweli natamani hivyo kwa sababu hii idea pia imekaa na timu yangu na mimi kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Na pia mimi na nje ya msanii na marafiki wa kike ambao ni wa karibu, wengi wao huwezi kuamini wao wanashindwa kuja kwenye show zangu nyingi sana. Wanafeel muziki lakini JUX bwana, show zako tukija yani ni usumbufu, kuna aina ya nguo zetu hatuwezi kuvaa, tunafika pale yani watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo sasa hiyo nilikusanya maoni mengi nikagundua kwamba kiukweli wanahitaji hao wafanyiwe show yao kama wao. Na kweli brothers kufichi ni mwamko ni mkubwa sana. Yaani kuna wanawake katika zile meza sasa hivi sinadhani kama itakuwa hazijaisha basi itakuwa imebaki labda moja, kwa sababu nilipoanza kupost post ya kwanza wasichana wengi walikuwa wameshabook meza tayari, tiketi za kawaida zilikuwa zimebaki. So mwamko ni mkubwa, tutaangalia kama itakuwa iko sawa vizuri, lakini pia mashabiki wa kiume ni mashabiki zangu pia. Kwa hiyo hata kama nitakuwa napiga labda nitakuwa na mix, siwezi kuwa nafanya tu tour moja, siwezi kuwasahau. Nimetoa album yangu The Love Album ina nyimbo mpya ambazo sijawahi kuziperform.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.